Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Lengo la ziara yangu ni kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi unavyoendelea wa jengo la wizara yetu, Wizara ya Kilimo. Kama mnavyofahamu kwamba ujenzi huu ulikuwa ukamilike tangu tarehe 31 Januari kwa mujibu wa mkataba wa awali, na ilikuwa mwaka mpya tulie hapa. Yaani maana Wizara ya Kilimo ilikuwa hii ishama ya mia hapa kufanya kazi zake. Lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, kutokana na mambo mengine, kwamba ujenzi huo ulichelewa. Baadaye wakandarasi wakaongezewa muda, ilikuwa uishe tarehe 11 mwezi wa pili, lakini nao hakuweza kuisha. Baadaye wakaongezewa tena. Sasa na leo tuna makubaliano ya mwisho kabisa, na mpaka jana wamesaini commitment hiyo tarehe 28 mwezi wa pili ndio wakabidhi jengo. Sasa kwa sababu tuko hapa Dodoma, kwa ni busara kwamba kuja kuangalia kwamba yale tunakubaliana kwa mujibu wa mkataba na uhalisia katika field ukoje. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa, kuona ni kazi yetu kwamba inaendaje, na je, hiyo tarehe 28 tunaweza kuwepo ndani ya mjengo mpya. Changamoto kama unavyofahamu, najua kwanza naanza kwenye mambo hii ni jengo la serikali, na kama jengo la serikali hata ujenzi wake unatakiwa ufuate miongozo na kanuni na sheria zile hasa za manunuzi. Na sheria yetu ya manunuzi unajua ina mchakato mrefu. Kwa hiyo wakati mwingine kwamba si kwamba mkandarasi au kuna mtu amezembea, lakini zile katika kufuata utaratibu kuhakikisha kwamba hela ya umma inatumika vizuri, ndio wakati mwingine pale inachukua muda kidogo hatukamilisha. Ndio maana unaona hapa sio kwamba wizara tu ya kilimo ndio iko nyuma, majengo yote yako kama hivi. Tena ukiona la kwetu Wizara ya Kilimo tumeenda mbali zaidi, hata ukiyaona kwa nje tu ukipita. Kwa hiyo yote sio huwezi kusema kama kuna uzembe fulani. Kwa hiyo lazima unajua kuna shida, kuna tatizo ambalo la msingi ambalo lisababisha mpaka majengo yote haya wizara zaidi ya 20 yote yako katika hatua moja. Na nichukue nafasi hii kwa kweli, pamoja na mambo mengine, lakini nilipongeze sana shirika letu la umma la Suma JKT kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya hapa. Kwa hiyo kama unavyofahamu, hizi rasilimali za ujenzi zinatoka sehemu mbalimbali, hasa hizi za mbao. Kwa hiyo nazo hizo, yani kuzikusanya kwake inachukua muda, na ukizingatia wakati huu sio rafiki sana. Yani maeneo mengi ambayo yanatoka hizi mbao mvua zimeshaanza kunyesha na magari hayapitiki. Lakini nimechukua nafasi hii kama ulivyoona, tumeingia humo, wamejitahidi sana, frames zishapachikwa na kila kitu kiko hapa, na kwa mujibu wa mkandarasi ametuhakikishia tarehe 28 atakabidhi jengo hili. Kwa hiyo na mimi niendelee kuendelea kutoa wito kwa niaba ya Wizara ya Kilimo na niaba timu nzima ya Wizara ya Kilimo kuendelea kumsisitiza mkandarasi aendelee kulikamilisha jengo hili ndani ya mkataba, ili sisi ndani ya mwezi wa tatu au ndani ya vikao hivi vya bunge vinavyotegemea kuanza mwanzoni mwa mwezi wa 4, basi tutoke kwenye mjengo mpya wakati tunakwenda kule bungeni. Kwa wale hawajafika Dodoma, waje wafike Dodoma. Unajua kupanga ni kitu kingine, lakini kutekeleza ile mipango ni kitu kingine. Sasa kwenye kutekeleza mipango kuna vitu vitatu ambavyo vinatakiwa. Lazima mtu kwanza apewepo, mtu lazima ujitoe, lakini lazima uwe na nidhamu, kuheshimu yale mliyokubaliana yanatekelezeka. Kwa hiyo ukiona namna Mheshimiwa Rais alichofanya, hii mipango ya kuhamia Dodoma ilikuwa ni mipango tangu miaka ya 70. Mwalimu Nyerere walishaamua, chama cha tano kaja CCM ilishaamua makao makuu ya nchi yawe Dodoma, lakini dhamira na nia thabiti, lakini hasa nidhamu ya kuheshimu yale mliyokubaliana yanakwenda kutekelezwa yalikuwa ndiyo changamoto. Lakini pia kujitoa, maana tuna vipaumbele vingi, kusimamia utekelezaji wa vile vipaumbele ndio ilikuwa tatizo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hili alivyosimamia haya ambao waliamua wazee wetu miaka ya 70, sasa imefika wakati sio kuamua tena vikao, kuyatekeleza. Na leo matunda yake tumeyaona ndani ya miaka miwili au mitatu. Leo hii tuko Dodoma na sio hadisi tena. Makao makuu sio inajengwa, inaendeleza kuendelezwa. Leo zamani hapa Mtumba kulikuwa ni poli, leo ndio mji wenyewe wa kisasa wa serikali. Na hapa ni mwanzo kama ulivyoona.
Hizi ni nyumba za haraka haraka za majengo ya serikali ili kwanza tuhamie tuwe hapa. Kama unavyofahamu, hata wewe ukijenga nyumba yako leo, kwanza utajenga nyumba vyumba viwili ili uwe karibu na site yako kwa ajili ya kuimarisha jengo zuri. Mambo mazuri zaidi yanakuja, kwa sababu kama serikali hii si hatuzungumzi sana, vitendo ndio vinavyoonekana huku field kama unavyoona wewe. Nichukue nafasi hii kwamba ni wananchi wenzangu wa Tanzania, lakini hususan wale wanaozunguka maeneo haya, ndugu zangu, majirani zangu wa Mtumba, Ihumwa na Chamwino, hii waichukue kama ni fursa ya kiuchumi. Unaona serikali kuja hapa inakuja na idadi kubwa ya watu. Hao idadi kubwa ya watu sasa wawatumie kama ni fursa ya wao kunufaika kiuchumi. Rai yangu kwao, kutokana na mji huu kubadilika ghafla, utakuja na vishawishi vingi sana vya kutaka watu kununua maeneo yao. Sasa rai yangu kwao, wasije wakauza maeneo yao wote. Kama mtu ana shida zaidi, basi akwame, anaweza kulikodisha eneo lake, lakini kuna uchumi mkubwa zaidi unakuja ambao Mheshimiwa Rais au serikali hii imewatengenezea kwa wananchi hao wa Tanzania kwa ujumla, lakini hususan wananchi hapa Mtumba, Ihumwa na Chamwino ambao waliokuwa karibu hapa. Na leo umeona hapa ujaji tu hapa, hata kabla sisi kama serikali nzima haijamia hapa, lakini wameshaanza kunufaika. Kuna kina mama ntilie leo wanapata, kuna vijana wengi hapa wamepata ajira. Mtu mkandarasi atakuja na watu watatu au nne, lakini watu wa kuchimba misingi, ujenzi wametoka hapa hapa. Kuna watu wamepata fursa ya kuuza matofali, mchanga, mawe, kokoto. Ndio uchumi tunazungumza, ndio ajira tunazozungumza. Ni hizi haya majengo au ujenzi au haya maamuzi ya serikali ya Mheshimiwa Rais, serikali yake kuihamishia Dodoma, imeleta fursa kubwa za kiuchumi. Umeona kuanzia Dodoma mjini hali inazidi kubadilika, mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Angalia huku Mtumba, angalia Ihumwa, angalia Chamwino, kila sehemu Dodoma inafunguka. Maana kuna kufunguka na inaleta fursa zingine za kiuchumi, na zile fursa zinakwenda kujaza pesa watu wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla.